Naibu Rais Rigathi Gachagua amewaonya maafisa wa polisi nchini kutotekeleza amri ya mahakama bila kuwahusisha wakuu wa idara ya polisi. Gachagua alisema haya katika eneo la Kiriko, Subukia, kaunti ya Nakuru, ambapo aliwafokea maafisa wa usalama kwa kuhusika na ubomoaji wa makao ya wakazi 100 katika kijiji hicho Jumatano wiki hii. Naibu Rais amesema hatua itachukuliwa dhidi ya aliyekuwa kamanda wa polisi Peter Mwanzo kwa kutekeleza ubomoaji huo kwa kufuata agizo la mahakama ya Nakuru mwezi Aprili mwaka uliopita.
Haya, sasa wakati umewadia.
Asante sana Makamu wa Rais, karibu sana hapa kwetu. All protocols observed. Mimi na represent
Hawa polisi, na tuliwaambia hawa, kazi yao ni kulinda mali na maisha ya raia, sio kusimamia uharibiaji ya mali. Na tumemwambia hao polisi, kama iko court order ya eviction ni sawa, mupeleke kwa kamati ya usalama, kamati ikae iulize hawa watu wanatolewa wataenda wapi, kama watatolewa watatolewa vipi.
So if an officer is told that he did not seek further consultation and then he's being victimized because of that, that will be extremely wrong. That will actually make our officers and our security organs to be afraid of doing their work.